الله أكبر.
Warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi lkarim. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, mara moja na kwenda katika kuzindua katika imani kunako ndani ya Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, alladhina yunfiquna fi sarai wadh-dharrai walkadhimina alghaidha wal'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Walladhina yunfiquna fi sarai, na wale wanatoa, na wale ambao wanatoa wakati uko na wasaa, wakati uko katika furaha, wanapata neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanatoa. Wadharai, na wale ambao wanatoa pindi ambao wako katika ziki, mtu anajikuta kwa impossibility, eko na magumu, lakini anatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, anawasaidia watu. Hawa ni waja Mungu, hawa ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wenye kumwongopa Allah subhanahu wa ta'ala. Walkadhimina alghaidh, na wenye kudomine hasira, wenye kudomine hasira. Mtu anamshirikisha mtu na mwenzake, okay, au anakuwa kukwatake, lakini pamoja na nafsi, ndani ya nafsi unaumia, unashirika, lakini kushirika kwako ukadomine kishilani kyako, unarudia nafasi yake, unamwangalia tu, asema huyu ni mjinga, hajue chochote, unamwacha, unaficha hasira. Huwa hawa ni wacha Mungu. Na mtu wa mwisho ama grupi la mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walafina anin nas, na wenye kuwasamia watu. Mtu anakuja kukushirikisha, kukukashfu, kukuchambula, kukuonea, lakini unamwangalia tu, unasema alhamdulillah, eh bwana, unamsamea. Mtu anakuwa kukushirikisha weye, lakini wewe unamuomba kwa astaghfirullah, unaomba msamaha kwa Allah. Olia ye aombe msamaha, lakini wewe unaomba msamaha, unamwangalia ni mtu tu wa bure, unaficha hasira. Baada ya kuficha hasira, unawasamea watu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wenye kufanya wema. Ça veut dire Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza miongoni mwa waja wema, sifa yao wanaomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, sifa yao, mtu wa kwanza ni wenye kutoa. Premier group ni wenye kutoa wakati weko katika furaha, na wenye kutoa wakati weko katika ziki. Pili, mwenye kudomine hasira, na mtu wa tatu mwenye kusamia watu. Hawa ni waja wa Allah, hawa ni watu wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, watu wenye kumucha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wewe unasubiri nini? Eh? Unasubiri nini kwa kuingia katika magrupu kama haya? Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuingize ndani inshallah.
Inshallah.